Ya raga ya wachezaji wasio na uwezo wa kusikia inaazimia kuiwakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia hivi karibuni. Timu hii pia inalenga kuwajumuisha wachezaji kutoka sehemu mbalimbali humu nchini. Rotuno Konyike na taarifa hiyo.
Takriban miaka 3 iliyopita, shirikisho la raga ya wachezaji wasio na uwezo wa kusikia lilibuniwa na kuanzisha timu za raga ya aina yake ili kuwapa wachezaji nafasi za kujiendeleza katika ulingo huo.
So many people, hearing people in Kenya, they have rugby, they are growing very well. So we started and then we are growing well.
Uamuzi huo uliboreshwa hata zaidi na makocha waliojitolea kutoa mafunzo, huku nao pia wakijifunza jinsi ya kuwasiliana na wachezaji hao.
In Kenya we have three teams. One is in Kiambu, the other one is in, we are located in Mathare. And recently we realized there's a team in Kisumu.
Wachezaji wa Nairobi haswa wamepata nafasi ya kuchuana na wachezaji walio na uwezo wa kusikia.
We have been uniting with hearing teams. They have been teaching us how to play so that even the deaf, they understand very fast the way they see hearing playing. Yeah.
There's a tournament we went and we became runners up. Of course, because everybody thought we could hear, we could speak, but when finally they realized this is a deaf rugby team, they were shocked.
Tamaa yao ni kunawiri katika kombe la dunia hivi karibuni.
Before they get to that level so that they can pick those who are very strong to be in a national team.
Kando na kukosa wadhamini, changamoto kuu imekuwa kubaguliwa kwa baadhi ya wachezaji.
At first there was stigmatization. Then later on there were people who took the deaf guys as if they guys who can't do anything. Because there's a time even somebody told us these guys, hawa watu wasikii na waongei na wanawapiga aje.
Ijapokuwa majaribu yamekuwa mengi, raga ya wasioweza kusikia imefanya uamuzi kutokata tamaa na badala yake kuzingatia ukuaji. Maandalizi katika raga ya walio na upungufu wa kusikia nchini umekuwa ukiendelea kwa miaka mingi sasa, lengo kuu likiwa ni kuvutia talanta nchini na pia kuleta upinzani mkali haswa kwa wale wanaoweza kusikia. Rotuno Konyike, KTN Michezo.
Na mtazamaji, tunakomea hapo katika awamu ya kwanza ya taarifa zetu za KTN leo. Narejea kwenye KTN News. Hivyo basi watazamaji wetu kwenye KTN Home na KTN Burudani, ungana nasi tuendelee na taarifa. Mimi ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Meresho Witi.